Tunaendelea na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Zuwena Athmani Bushiri, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro naomba swali namba 132 lijipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mollel, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zuwena Athmani Bushiri, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inaendelea na ujenzi wa jengo la kuwahudumia mama na mtoto ambalo kwa sasa ujenzi umefikia 70%. Mradi huo unagharimu jumla shilingi bilioni 10.5 ambapo hadi sasa kiasi cha shilingi bilioni 5.3 kimetolewa na kutumika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 2021-2022 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 57 kwa ajili ya ukamilishaji wa miundombinu ya hospitali za rufaa za mikoa ikiwemo hospitali ya rufaa ya Mawenzi ambayo imetengewa kiasi cha shilingi bilioni 3.6 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi na bilioni 1.6 kwa ajili ya vifaa na vifaa tiba. Aidha, huduma zitaanza kutolewa baada ya kukamilika kwa ujenzi na ukamilishaji wa usimikaji wa vifaa ifikapo Januari 2022.
Mheshimiwa Zuwena Bushiri, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya rufaa ya Mawenzi ilianza kama zahanati mnamo mwaka 1920, ikapandishwa daraja ikawa hospitali ya kituo cha afya mwaka 1922, ikapandishwa daraja ikawa hospitali ya mkoa mwaka 1956. Mwaka 2011 ikapanda daraja kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali hii inahudumia wilaya zote 7 za mkoa wa Kilimanjaro, lakini ina upungufu wa madaktari bingwa hususan upande wa wanawake. Je, serikali inasema nini kuhusu kuongeza madaktari bingwa wa hospitali hii, kwa sababu huduma stahiki wananchi wa Kilimanjaro hawazipati kutokana na ukosefu wa madaktari na madaktari bingwa? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na miundombinu hii iliyoanza tangu mwaka 1920, ni kweli kabisa kwamba hospitali ile imechoka. Mazingira na
Mheshimiwa, uliza swali.
je, hospitali sasa je, serikali ina mpango gani wa kukarabati na kujenga majengo ambayo yana hadhi ya kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake mzuri sana hasa kwenye eneo la hospitali hiyo, lakini kwa ufuatiliaji wake mzuri hasa kwenye huduma ya kina mama na watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza ni kuhusu madaktari bingwa kwenye hospitali ya mkoa ya Mawenzi. Hospitali hiyo mpaka sasa ina maspecialist 9, lakini specifically idara anayoisema Mheshimiwa mbunge ambayo inahitajika kuwa na madaktari bingwa 4 ina daktari bingwa mmoja. Kwa hiyo ninamwahidi Mheshimiwa mbunge, wakati tunajipanga kwa mwaka huu, kwa maana ya ajira za mwaka huu, hospitali ya Mawenzi itakuwa mojawapo ya hospitali za kipaumbele.
Lakini sivyo tu kwamba hospitali kuna ma specialists 9, lakini kuna baadhi ya idara kama idara ya mifupa ambayo haifanyi vizuri sana. Tutaenda kufanya kazi kubwa kwenye kuboresha, hasa kuweka kwenye vifaa, lakini kuelekeza utawala wa hospitali ili usimamie vizuri eneo hili ili waweze kufanya kupunguza rufaa kwenda KCMC. Swali lake la pili ni kuhusu miundombinu kwamba hospitali ni ya muda mrefu na kuna majengo ambayo yamechakaa na mengine kabisa hayafai tena kutumika. Ni kweli kama mheshimiwa mbunge anavyosema, na baada ya yeye mheshimiwa mbunge kuja wizarani, mheshimiwa waziri wa afya alituma timu wiki 2 zilizopita, wamesha kwenda Mawenzi na sasa wako kwenye hali ya kuangalia yale majengo ambayo hayafai kabisa, na michoro imeanza kuchorwa ili kuja na mawazo ya namna gani tunaweza kuboresha hospitali hiyo. Lakini kuna swala la ardhi. Pembeni ya hospitali ya Mawenzi kuna ardhi ya manispaa ambayo tunaweza tukafikiria namna ya kushirikiana na manispaa kama inawezekana. Lakini ukiangalia ramani ya mwaka 1959 ya hospitali ya Mawenzi na ukiangalia mabadiliko ya 2009 utaona kuna maeneo fulani ya hospitali hiyo ambayo vile vile hayaonekani kwenye ramani, nayo yatashughulikiwa kuhakikisha sasa tunaenda kuja na mkakati ambao hospitali hiyo itaboreshwa vizuri sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.